E bana, hawa unaoona kwenye video hawa ni mashabiki wa FC Barcelona wa Katalunya hawa. Wako tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa UEFA Champions League. Wameshanunua tiketi tayari kwa ajili ya mchezo ambao unawakutanisha Real Madrid versus Arsenal. Mechi itapigwa katika uwanja wa Real Madrid Santiago Bernabeu majira ya saa 4 kamili usiku. Unaambiwa mashabiki zaidi ya 30,000 wa FC Barcelona wamenunua tiketi kwa ajili ya mchezo wa Real Madrid versus Arsenal. As you know, Arsenal walipata kushinda goli 3-0 wakiwa nyumbani kwao dhidi ya Real Madrid. Kwa hiyo this time around Real Madrid wanatakiwa kushinda magoli kuanzia 4 ili waweze kujihakikishia kufuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali ya UEFA Champions League. Shughuli ni nzito kweli kweli, sijui ni nini kitatokea kwa sababu Real Madrid imekuwa ikisifika sana kuwa na comeback za ajabu. So tunaenda kuyashuhudia maajabu ya UEFA Champions League. Utakuwa ni usiku fulani hivi wa ajabu, usiku uliojaa mauzauza mengi, na unaambiwa Santiago Bernabeu itafungwa, hakutakuwa na kelele ambazo zitatoka nje ya uwanja. Kelele zote zitapigwa mule mule ndani. Real Madrid wameamua jambo lao, wako serious, wanataka kufanya comeback. Lakini pia Arsenal sio wanyonge ndugu zangu. Arsenal nao wana mabeki, Arsenal nao wana mawinga, Arsenal wanalitaka kombe. E bana, ni upi mtazamo wako juu ya hili linaloendelea? Unaiona Arsenal ikivuka kwenda katika hatua nusu fainali ya UEFA Champions League, ama unaiona Real Madrid ikifanya comeback ya ajabu kwelikweli kuwahi kutokea katika dunia ya soka? Drop your comment. Hapa ni Super 12, mimi naitwa Dennis Denominator. Tukutane hapa hapa kwa updates nyingi zaidi za kimichezo.
Zimesalia mechi mbili kumalizika kwa ligi ya wanawake Saudia, lakini Mtanzania pekee Clara Luvanga anayekipiga Al Nassr ameweka rekodi mbili msimu huu akiwa na kikosi hicho. Nyota huyo wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, huu ni msimu wa pili tangu alipojiunga na timu hiyo akitokea Dax Logrono ya Hispania alipocheza miezi mitatu. Al Nassr imebeba ubingwa msimu huu kabla ya kumaliza mechi mbili ikikusanya pointi 48 katika mechi 16 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Rekodi ya kwanza aliyoweka striker huyo wa zamani wa Young Africans Princess kufunga mabao 14 na asisti 7 akiwa ndo kinara wa ufungaji wa Al Nassr. Msimu wa kwanza katika mechi 18 alifunga mabao 11 na asisti 6 akimaliza nafasi ya tatu kwenye tuzo za wafungaji bora ambayo aliibuka nayo Ibtissam Jraid wa Al Ahly. Rekodi ya pili kutetea ubingwa wa Al Nassr bila kupoteza mchezo wowote ukiwa wa pili kwa Clara na watatu mfululizo kwa klabu hiyo ilipobeba kuanzia 2022 2023. Ulikuwa nami Sports Lady Glajo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.